Raia wawili wenye asili ya Kiitaliano wameshtakiwa katika mahakama ya Kilifi kwa kosa la kupokea shilingi milioni 32 kwa njia ya udanganyifu huko Watamu, kaunti ya Kilifi. Daniele Lokoko na Massimo Nativi walifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Kilifi Julius Nangea na kukanusha mashtaka hayo. Hakimu aliamuru washtakiwa hao kuachiliwa kwa bondi ya shilingi milioni 3 kila mmoja pamoja na mdhamini wa kiasi kama hicho, ama watoe pesa taslimu shilingi milioni 2 kila mmoja. Kesi hiyo itatajwa tarehe 13 mwezi huu.
In this matter, my name is
What's normally used in this Italy.
Here. Yes, I do not know whether the state has made my clients are Italian.
Each of the accused persons will therefore execute bond of the sum of Kenya shillings 3 million, together with one Kenyan surety each of the same amount. Alternatively, each may deposit cash bail in the sum of Kenya shillings 2 million. If the accused persons choose to deposit cash bail, each one of them will provide one Kenyan contact person, which the court may reach out to in the event they fail to appear in court. And in my view, this is a reasonable safeguard that does not otherwise infringe the accused person's constitutional right to bond or bail. So the court gives ruling accordingly.